Mfuko mmoja wa mbolea unahitaji kuuza mahindi gunia 3. Serikali inayopigania wanyonge. Wanyonge mnaojiita ni nyie mnaoendesha ma VX, lakini wanyonge wa nchi hii hakuna mnyonge hata mmoja mnayempigania. Na mimi nilitegemea Mpango muingie hapa, msijisifu serikali ya wanyonge. Tuambieni mlikuta wanyonge milioni ngapi, na kwa miaka 3 mmepunguza wanyonge milioni ngapi? Mnataka kuindoctrinate watu mambo ya ajabu. Mnataka kuaminisha watu eti umaskini ni sifa, wakati nyewe wenyewe mnaogelea kwenye maisha mazuri. Mnakuja hapa mwaka uliofuata mmetenga bajeti ya maendeleo trilioni 12, na bila aibu kila mwaka mnaongeza digit na namba hazidanganyi. Mwaka huu mmetenga trilioni 12, mkatoa ile ile trilioni 6, asilimia 57. Sasa mimi najiuliza, hizo pesa Mpango mnazotuambia mmekusanya kuliko wote, mnalalia au ziko wapi? Kwa sababu kwa wananchi hazipo, kwenye ajira hamna, kwenye barabara hatuoni, kwenye halmashauri leo mnaondoa Capital Development Grant, Local Government Capital Development Grant mmeiondoa kwa sababu kila siku inawaletea kwere. Hamjapeleka hata shilingi 100. Tarime mwaka 2016 mkupeleka, 17 mkupeleka, 18 mkupeleka. Pesa zote tunazofanyia maendeleo, tumejenga vituo, tumejenga barabara, own source ya wananchi wa Tarime, hakuna shilingi 100 mlioleta Mpango. Pesa hizo ziko wapi? Ziko wapi hizo pesa ambazo mnakusanya? Haya, mmekuja hapa wewe Mpango unayesema unakusanya sana na mkasema mnaweza kununua, kama mnanunua ndege mtanunua korosho.
Taarifa.
Na wakulima jana, wanunuzi wa korosho jana, mwenyekiti, wametoa statement kwamba hawatanunua tena korosho.
Taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Na mimi namtaka Waziri Mpango wakati anajumuisha hapa atuambie wananunua korosho za wakulima zote ambazo ziko kwenye maghala, kwa sababu hili jambo mliambiwa hapa.
Taarifa.
Mliambiwa hapa. Wananchi walipanga kufikia mwezi wa 9 huu, mwezi wa 10, mwezi wa 11, wao wameuza korosho zao wapeleke watoto wao shule. Wao wameuza korosho zao wanunue warau bodaboda, wengine walipe kodi za nyumba, wengine wafanye nini. Tunataka Waziri Mpango unapokuja hapa, jibu la kwanza utuambie, kwa sababu mlisema mtanunua korosho, utuambie mnaanza kununua lini korosho na kwa bei ya 3,000 kwenda juu, hakuna kushuka hata shilingi 100. Na nyie msifikiri Watanzania hawaoni. Haki za binadamu zina deteriorate. Watu wameuawa. Waziri pale anasimama anasema, aseme waziri, aseme polisi aliyeua mtu. Mimi mdogo wangu ameuawa kituo cha polisi. Alafu mnasimama hapa mnasema eti polisi hawaui watu. Zitto juzi ametoa taarifa, polisi wameua watu wengi. Hamjaita kuhoji, mmeita kumtishia. Na yuko hapa. Na Zitto, mimi nataka uendelee kusema humu, Watanzania wajue hatusemi uongo. Mnatishia watu, mnahanti watu, watu wanaowashauri mnawawinda. Wengine tunaishi kwa kuhamahama kwa sababu mnatuwinda kila dakika.
Asante Mheshimiwa Heche, muda wako umemalizika.